Majina anaitwa Ali Diwani, ni mhidrolojia kutoka Bodi ya Maji Bonde la Rufiji. Pia ni contract manager katika mradi wa Modernization of Hydromet Station wa Wizara ya Maji kupitia mabonde ya maji yote nchini, mabonde 9. Kwa sasa tuko Bodi ya Maji Bonde la Rufiji, tunafanya mafunzo kwa ajili ya kufunga vifaa vya kupimia mwenendo wa hali ya maji pamoja na mwenendo hali ya hewa katika bonde la Rufiji. Bonde la Rufiji limefanikiwa kupata katika huu mradi wa modernization tuna vituo 46. Kwa hiyo vituo hivyo vimefungwa sehemu mbalimbali katika catchment zote 4 katika bonde la maji la bonde la Rufiji, na kazi yake kubwa ni kupima mwenendo wa hali ya hewa, lakini pia mwenendo wa hali ya maji kwenye upande wa maji juu ya ardhi na maji chini ya ardhi. Kwa sasa zoezi linaloendelea ni ufungaji wa hivyo vifaa, na hapa nyuma yangu kama mtavyoona kuna ufungaji wa dish kwa ajili ya kukusanyia taarifa zile zinavyotoka kwenye vituo ili ziweze kuja kwenye seva kama mnavyoliona. Hili dish ni Umitcast satellite dish kwa ajili ya kupokea zile taarifa zote zinazotoka kwenye vituo kwenda kwenye seva. Mradi huu unaenda kuboresha mtandao wa hivyo vituo 46, na kama tunavyojua bonde la Rufiji ni muhimu sana kwa upande wa chakula, kwa upande wa nishati, lakini pia kwa matumizi mengine mbalimbali katika bonde. Kwa hiyo vituo hivi vitaenda kusaidia kujua hali halisi ya maji katika bonde na katika maeneo tofauti tofauti. Kwanza tutapata takwimu ambazo zitatusaidia kuelewa hali ya hewa yote katika bonde la Rufiji, mvua zinazonyesha katika bonde la Rufiji. Pili, hali ya maji ya mitiririko katika mito. Tunaweza tukapanga kwamba ni maeneo gani tutaweka kwa ajili ya chakula, ni maeneo gani tutaweza kuyaboresha kwa ajili ya uzalishaji wa umeme kama nishati. Kwa hiyo utaona umuhimu wake, lakini pia kuna developments nyingi zinaendelea katika bonde la Rufiji, hasa katika upande wa chakula, lakini pia katika upande wa nishati. Tuna bwawa la Julius Nyerere. Kwa sasa tunahitaji kuboresha hivi vituo kwa ajili ya kuangalia mtiririko wa maji unaoenda kwenye mabwawa haya, hasa hasa kwa ajili ya kuboresha ile mitandao ambayo inaingiza maji kwenye bwawa. Tukijua kiwango ambacho kinaingia kwenye mabwawa haya, tunaweza tukapanga vizuri kwa maana ya kuzalisha umeme, lakini pia pili, katika masuala ya kucontrol na flood, maeneo ambayo yanakumbwa na mafuriko hasa ukanda wa chini. Kwa hiyo hivi vituo vitasaidia kwenye maeneo hayo kwa asilimia kubwa kwenye bonde la Rufiji. Katika vituo hivi ambavyo vinaenda kufungwa vifaa vya kisasa kwa sasa hivi havina utofauti mkubwa sana na vifaa ambavyo vilishawahi kufungwa awali, ila hivi vimeongezewa, vinakuwa ni vya kisasa zaidi, kwa maana ya tunatumia mfumo wa satellite kutuma taarifa. Kwa hiyo tuna uhakika wa kupata takwimu zetu muda wowote, eneo lolote ambalo halina network. Kwa hiyo data tutazipata muda wote, na vifaa hivi pia vinafungwa katika maeneo yale ya vituo ni imara na ni bora sana, kwa maana vinakusanya takwimu ambazo zitatusaidia sisi kama bodi kupanga, lakini pia na kutumia baadhi ya rasilimali za maji tulizonazo kwenye maeneo yetu na kwenye mito yetu pia. Katika mfumo huu wa sasa hivi wa vituo utakaofungwa unaenda sambamba pia na wasoma vipimo. Kwa hiyo kuna vifaa hivi ni vya kisasa, lakini pili kutakuwa na wasoma vipimo ambao wanasoma, wanarekodi manually, maana wanarekodi physically katika yale maeneo husika, katika vituo husika. Lakini hiyo yote ni kwa sababu ya kusaidia kukusanyaji wa taarifa au wa takwimu sambamba, kwa sababu hivi ni vifaa vya kielektronic. Kama vitaleta shida, basi kuwepo na backup ya mtu ambaye anaweza akakusanya taarifa zile na tukapata takwimu ambazo hazina shida wala hazina changamoto ya kusimama muda wote kwa kipindi chote.
cha ukusanyaji wa takwimu hizi. Yes, Bodi ya Maji Bonde la Rufiji inapenda kutoa pongezi na kutoa shukrani zake za dhati kabisa kwa serikali ya awamu ya sita, hasa kwa Dr. Samia Suluhu Hassan na wasaidizi wake, Mheshimiwa Aweso, waziri wa maji, pamoja na viongozi wengine wote waliokuwepo chini yake mpaka katibu mkuu na viongozi wengine wote, wakurugenzi na kadhalika, kwa kutuwezesha kutuboreshea mtandao wa vituo kwa ajili ya kukusanya takwimu za hali ya maji, hali ya hewa na usawa wa maji katika mabwawa, usawa wa maji katika mito, lakini pia na usawa wa maji katika chini ya ardhi. Tunawashukuru sana na tunawapongeza katika jitihada hizi za kuboresha hii mitandao ya vituo.
Jina langu naitwa Michael Mgeta. Ni mkurugenzi pia ni mhandisi wa mambo ya TEHAMA. Hapa leo tunafanya installation za mifumo ya satellite. Hapa mbele yangu tumefunga antena ya VSAT ambayo itakuwa inawasiliana pamoja na kuchukua data kutoka kwenye mabonde na kuleta hapa kwenye bonde la Rufiji. Baada ya hapo hizo data zitachakatwa, zitapelekwa kwenye kanzi data kwa ajili ya kutoa takwimu. Kwa hiyo hapa tulipo tunaandaa miundombinu ambapo kutakuwa kuna miundombinu ya njia mbili. Kutakuwa kuna mfumo tunapandisha data kwenda kwenye satellite kwa kutumia satellite ya EUMETSAT. Ambapo pia tutaweza kudownload moja kwa moja. Hii ni reception system ambayo yenyewe moja kwa moja itapokea kutoka kwenye satellite na kuleta hapa kwenye bonde la Rufiji. Pia tutakuwa pia na mfumo mwingine wa TCP ambao data zitakuwa transferred kwa njia ya TCP. Sasa hapo kutakuwepo na mifumo mingine katikati ya kukusanya kupitia internet kwenda kwenye cellular networks. Baada ya hapo zinakuwa downloaded kupitia mtandao hapa Rufiji. Kwa hiyo tutakuwa tuna receive data, tunapokea data kwa njia zote mbili, na zote hizi njia zitakuwa zinafanya kazi parallel, zinafanya kazi kwa pamoja. Kwa hiyo kutakuwa na uhakika sana wa kupokea data kwa sababu mfumo wa VSAT tunaofunga ni mfumo wa satellite na una kasi ya ajabu sana katika kupokea data. Kwa hiyo tunategemea kwamba swala la ukusanyaji wa data kutoka kwenye vituo itakuwa ni jambo rahisi sana kwa kutumia mfumo wa VSAT. Mfumo tunaouweka hauathiriki sana na hali ya hewa kutokana na kwamba yenyewe ni moja kwa moja inaoana na satellite channel, ni target ambayo inaoana moja kwa moja na satellite, ambapo sasa kipindi zinavyotumwa kutoka kwenye mabonde, kwenye vituo ambavyo viko kwenye mabonde vinapokewa kwa muda huo huo. Huu ni mfumo wa kasi kulinganisha na mifumo mingine ambayo tayari inakuwa na mifumo mingine katikati. Kwa hiyo hii ni ya moja kwa moja, data haipokelewi sehemu nyingine yoyote. Ikitoka kwenye vituo inaenda moja kwa moja kwenye satellite, inashuka moja kwa moja hapa kwenye bonde la Rufiji bila kupitia sehemu nyingine yoyote ambapo kutakuwepo na ucheleweshaji wa data. Kwa hiyo ni mfumo wa data wenye kasi sana, na kwa data tu tunazozipokea kutoka kwenye vituo, huu mfumo ni more than enough, unatosha kabisa kwa kupokea data zote kwa wakati. Kwa hiyo ni mfumo ambao ni imara sana na ni mfumo ambao utakaa kwa muda mrefu sana. Hii VSAT tunavyoifunga hapa imesha lock. Ikisha lock kuna vitu bado tutamalizia kuweka hapa. Hii ni installation ambayo ni endelevu, tumeanza tu sasa hivi, lakini kuna feed horn ambayo itakuja hapa, itakuwa inawasiliana moja kwa moja kwenye target, itakuwa inachukua moja kwa moja hapa, itaingiza kwenye server room, na katika kanzi data sasa ndio hupo ambapo ndio kutakuwepo na data zote zinazokusanywa za vituo vyote kabla havijapelekwa kwenye National Data Center. Kwa ni mfumo imara na ni mfumo ambao kwa kweli tuwashukuru tu wizara kwa kuleta mfumo huu, kwa sababu unaenda kutatua changamoto nyingi sana ambazo zilikuwa zinaletwa kwa mifumo ambayo ilikuwepo kabla.